Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC Kanda ya Ziwa limewataka wawekezaji wanaowekeza kando na ndani ya Ziwa Victoria kuhakikisha wanafanya tathmini ya athari ya mazingira kabla ya kuwekeza katika maeneo hayo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, meneja wa baraza hilo Jarome Kayombo amesema kuwa baada ya kuwepo kwa changamoto ya ongezeko la magugu maji katika eneo la kivuko cha Kigongo-Busisi na maeneo mengine, hali hiyo imekuwa ikisababisha vivuko kukwama kutoa huduma na kusababisha adha kwa wananchi.
Kifupi ni kwamba mwanzoni mwa mwezi Agosti 2024 wavuvi walianza kuona mimea inaelea kwenye ziwa. Of course kwa hawajui kwa sababu ni aina mpya. Katika mialo mbalimbali kwenye wilaya zetu za Sengerema na Misungwi. Kwa mfano mwalo wa Buyagu huko Sengerema, kuna mwalo wa Chole, mwalo wa Nyahiti na Mbalika ambayo yote iko Misungwi. Lakini baadaye kutokana na upepo lile gugu maji likaanza kusambaa maeneo tofauti tofauti na kuongezeka. Kwa ilipofika Januari, around January, tulishuhudia ongezeko kubwa sana la hili gugu maji na kuanza kuleta athari mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kwenye sekta ya usafirishaji Kigongo-Busisi, ambapo vivuko vyetu vilishindwa kufanya kazi, lakini pia kwenye wafugaji samaki kwenye vizimba pia viliathirika, maeneo kwa mfano ya huku Luchelele na maeneo ya Bukumbi. Lakini pia wavuvi pia, kwa sababu ilikuwa lile likija linatanda, kwa hata uvuvi ulikuwa kidogo ni changamoto. Lakini pia hata upatikanaji wa maji ilikuwa ni shida, sababu mtu akienda maji lazima atoe magugu maji aweze kupata maji. Baraza linatoa onyo kali kwa wawekezaji wote wanaowekeza kando au ndani ya ziwa ambao wanafanya uwekezaji bila kufuata matakwa ya kisheria, mathalan uwekezaji bila kufanya tathmini ya athari ya mazingira. Tunaamini tathmini ya athari ya mazingira ndio mchakato pekee unaowakutanisha wadau wote, ni mchakato pekee ambao unamsaidia mwekezaji kuweza kubaini mradi wake unaweza kuleta madhara gani na kuweza kupanga kabla kuanza utekelezaji atadhibiti vipi hayo madhara. Baraza linawataka wawekezaji wote kando na ndani ya ziwa kuzingatia masharti ya vibali vya mazingira. Kwa maana kwamba tunaamini kuna wawekezaji ambao wamefanya tathmini ya athari ya mazingira, lakini akienda kutekeleza vile vigezo na masharti anaweka kushoto, yeye anaendelea na utaratibu wake. Nitatoa mfano, toa wito kwa wawekezaji wote kuzingatia masharti au vigezo vilivyotolewa kwenye vibali vyao walivyopewa. Lakini pia tunatoa wito kwa halmashauri zote nchini, mamlaka zinazosimamia taka maji na taka ngumu na wananchi kwa ujumla kuimarisha mifumo ya uzoaji taka na kuzipeleka kwenye maeneo sahihi. Mwanza tuna dampo, tuna siwa, ile public siwa ile ambayo inachakata maji pale, maji taka. Lakini kutokana na terrain ya Mwanza ni milima, kuna watu wengine hawajafikiwa. Unakuta mtu anatokea bondeni, kama ni maji taka inabidi aanze kupampu ili waweze kufanya nini? Kufika. Kwa hiyo utakuta eneo kubwa la Mwanza bado halijafikiwa na mfumo wa public sewer. Sasa hawa ambao hawajafikiwa maana yake nini? Inawezekana maji taka yao wanapeleka ambapo hatufanyi nini? Hatupajui. Kwa ndio maana tunatoa wito sasa kwa halmashauri, mamlaka zinazosimamia taka ngumu na taka maji ziweze kutekeleza wajibu zao. Lakini zaidi kwa mwananchi mmoja mmoja, kila mmoja awajibike kwa taka anayofanya nini, anayozalisha. Hilo ndio la msingi. Yaani kila mmoja akianza kuwajibika kwa kila anachokizalisha, tutaweza kuliokoa ziwa letu, tutaweza kuliokoa taifa letu.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.